Grade 10. Sasa naomba scholarship wanisaidie.
Kwa kweli baada ya dhiki ni faraja. Kila la heri kwa mwanafunzi huyo anapoanza safari yake ya elimu licha ya changamoto alizozipitia mwaka uliopita. Makubaliano ya kisiasa kati ya chama cha UDA cha Rais William Ruto na ODM yameanza kuchora upya ramani ya siasa. Lakini wakati makubaliano hayo mapya yanapobuniwa, maswali yanaendelea kuibuka kuhusu ni nani atakayepata hasara kubwa zaidi ya kisiasa au kunufaika zaidi. Bramwell Bwire anaangazia waathiriwa wa ushirikiano huu unaochipuka.
Makubaliano yanayotarajiwa kati ya chama cha ODM na UDA mbele ya uchaguzi mkuu sasa yanaelekea kuwa halisi. Kile kilichoanza kama ushirikiano chini ya mpango wa serikali pana kimebadilika haraka na kuwa muungano wa kisiasa wenye muundo na matokeo makubwa kwa washirika wa kiasili wa Rais William Ruto. Huko magharibi mwa Kenya mwaka 2022, Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walisimama na Rais William Ruto wakati ulipokuwa muhimu zaidi. Walivunja misimamo, walichukua tahadhari na hatimaye wakaleta ushindi kwa Rais Ruto. Ila sasa ushawishi wao unajaribiwa.
If with the small parties they had, they were given the prime cabinet and the speaker. What about ODM? That if you combined UDA, could still rival UDA with membership in parliament. So it means that it is like a gold that actually the president must actually look into having totally on his side or spoiling it completely.
ODM sasa ipo ndani ya serikali na haijaja bila vikwazo. Inasemekana ODM inadai nafasi ya naibu rais katika makubaliano yoyote kabla ya uchaguzi, dai linalowacha Mudavadi na Wetangula wakiwa wamesalia bila nguvu na uwezo waliowahi kuushikilia. Huko Kisii mabadiliko ni makali hata zaidi. Silvanus Osoro alikuwa uso wa Rais Ruto katika eneo hilo. Alijitokeza, akalinda, akahamasisha na hata kuvumilia hasira zilizoelekezwa kwa Rais Ruto. Lakini kuingia kwa ODM kumebadilisha kila kitu. Simba Arati, naibu kinara wa ODM ambaye awali alirushiana hata makonde na Osoro mbele ya Rais Ruto wakati huo akiwa naibu rais, sasa anaonekana kama mtu anayetarajiwa kuongoza kampeni za Ruto huko Kisii. Uaminifu umebadilishwa na idadi ya wapiga kura.
Simba Arati is already commanding a county, even in terms of resources. Who is going to depend on who to support who? Arati can support the president and man campaign in that region independently. Osoro will want to be supported by the president himself. And you look at even the ODM party structure. Already Simba Arati is having a position to speak about.
Wakati ODM na UDA wanapojadiliana kuhusu makubaliano hayo, baadhi ya washirika wa awali wanatazama tu pembeni, bado wakiwa ndani ya serikali, lakini kwa macho makini wanazingatia ujumbe mmoja. Kwenye michakato ya kisiasa, idadi hushinda uaminifu, na uendelevu wa kisiasa hutegemea umuhimu wa sasa, si uaminifu wa zamani. Bramwell Bwire, KTN.